Asubuhi. Mabondia tunachangamka, habari za asubuhi. Knockout ya mama oye. Mko poa lakini? Basi ndugu zangu, karibuni katika mkutano wetu mfupi wa waandishi wa habari. Mimi nitakuwa na dakika chache tu za kuzungumza na baada ya hapo nitawaacha wenzangu waendelee, lakini muhimu ni kwamba leo tunawakaribisha katika tukio la uzinduzi wa Knockout ya Mama msimu wa 6, season 6. Tumekuwa na Knockout ya Mama katika misimu iliyopita mitano. Tumefanya Knockout ya Mama kwa mafanikio makubwa. Ni programu ambayo imeleta matokeo makubwa kwa vijana wetu wanaopenda kucheza ndondi. Vijana wetu wamepata nafasi ya kugombania mikanda mikubwa ya kimataifa, wamepata nafasi ya kuongeza viwango vyao kimataifa, lakini zaidi ya hapo wameweza kuitangaza nchi yetu kwa kuipeperusha bendera ya nchi yetu pale wanapocheza na mabondia mbalimbali. Vyombo mbalimbali vya kimataifa sasa vinafuatilia ndondi kutoka Tanzania. Maana yake ni kwamba viwango vyetu vya ndondi vya ngumi vimepanda. Nadhani zile ndoto za wazee wetu ambao wamepigania tasnia hii kwa miaka mingi sasa zinatimia, na sasa wanaanza kuona matokeo makubwa ya vijana wao. Muda mfupi uliopita hapa nilikuwa na mzee wangu Emmanuel Mlundwa. Yuko wapi? Mlundwa huyu hapa. Mzee kapigana sana muda mrefu. Mimi nimeanza kuwasiliana naye tangu mwaka 2000. Amekuwa na ndoto za namna hii, hatimaye zimetimia katika awamu hii ya 6 ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekubali kuunga mkono ndoto za vijana wanaotaka kushiriki katika ndondi. Kwa hivyo napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru sana Watanzania kwa kuipokea Knockout ya Mama vizuri. Wameipokea vizuri, wamewaunga mkono vijana na vijana wameitikia na wamecheza. Na matokeo yake ni kwamba leo mkiangalia mkono wangu wa kushoto mtaona vijana wetu wanaocheza kutoka Tanzania, na mkono wangu wa kulia mnaona mabondia kutoka India na Venezuela. Hawa wamekuja hapa kwa ajili ya kucheza. Kesho kutakuwa na Knockout ya Mama msimu wa 6, tukiwa tunaendeleza rekodi ya mabondia wetu kucheza mashindano mengi ya kimataifa, ambayo ndio kitu kikubwa ambacho tulikuwa tumekikusudia. Sasa kwanza naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru Mafia Boxing. Nawashukuru Mafia Boxing kwa sababu wamewekeza, wameamua kuwasaidia vijana wetu, wameamua kusukuma ndondi za Tanzania. Hili ni jambo kubwa kwa sababu serikali kama serikali sisi tunabakia tu kuwa wasimamizi wa sekta ya michezo, lakini unapopata wadau ambao wako tayari kusapoti, kuweka fedha, kusaidia vijana, kuwatengeneza vizuri na kuwatengenezea mapambano ya kimataifa ni jambo kubwa ambalo tunatakiwa kulitambua na kuliunga mkono. Kwa hiyo tunawashukuru sana Mafia Boxing kwa kazi hiyo kubwa. Lakini la pili, nataka kuwashukuru sana vijana wetu hawa. Jamani, kazi ya ndondi sio kazi rahisi. Ni kazi ambayo inahusisha maumivu. Kuna wakati fulani ukisikia mabondia wanalaumiwa, alafu mabondia wakija kujibu wanakuambia kama unaona rahisi njoo upigane wewe. Ndio ujue kwamba hii ni kazi ambayo unaifanya huku jasho linatoka na damu inatoka. Kwa hiyo vijana wangu nawapongeza sana. Hongereni sana, mnafanya kazi kubwa, mnaitangaza Tanzania na dunia sasa inajua kwamba Tanzania kuna ndondi, na ndio maana mnaona sasa hivi mapambano mengi yanakuja kufanyika Tanzania kwa sababu wadau wa ndondi wanajua wapi kwa kwenda, wapi kuna mazingira mazuri ya ndondi. Tunawashukuru Mafia Boxing, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alipopelekewa wazo hili la Knockout ya Mama akasema nitaunga mkono. Pamoja na kwamba wazo lililetwa na Mafia Boxing, lakini mama akasema nitaunga mkono mabondia wote watakaoleta mikanda kwenye nchi yetu. Anatoa shilingi milioni 10 kwa bondia anayeshinda kwa knockout, na anatoa shilingi milioni 5 kwa bondia anayeshinda kwa point katika kugombania mkanda wa kimataifa. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunaamini kwamba ataendelea kuunga mkono michezo. Tumeona katika dira ya maendeleo ya mwaka 2050 Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba dira inaweka msingi wa namna gani nchi itasimamia michezo zikiwemo ndondi. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba tuna kipindi kingine cha miaka 25 ambayo tutafanya maendeleo makubwa sana katika michezo. Lakini pia tunawashukuru sana mashabiki. Ndondi zinataka mashabiki, michezo yote inataka mashabiki. Bila mashabiki hakuna michezo. Tunawashukuru sana mashabiki, wamekuwa wema, wanajitokeza wakiitwa wanakuja, na niko hapa kuwaomba kesho tarehe 10 Ya mwezi wa 10, uzinduzi wa msimu wa 6 wa Knockout ya Mama, watu waje kwa idadi kubwa. Tuendelee kuionesha dunia kwamba Tanzania tumedhamiria kuwa nyumbani kwa ndondi za Afrika. Tunataka katika Afrika hii mtu akizungumza habari ya ndondi aje Tanzania, na hili jambo linawezekana. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuvishukuru vyombo vya habari. Vimefanya kazi kubwa sana ya kutu support. Tunajua tumeanza katika wakati mgumu. Wenzetu wa Azam Media mara ya kwanza walikuwa wamesitisha kurusha matangazo ya ndondi, lakini pia tunashukuru pia sasa wamerejea na wako tayari kufanya kazi za kupromote boxing. Tunawashukuru sana vyombo vya habari, Azam Media kwa sababu wao ndio wanarusha moja kwa moja na matangazo yanakwenda dunia nzima. Lakini pia tunawashukuru vyombo vya habari vyote ambao wamejitokeza mara nyingi. Mkiangalia hizi microphone hapa ziko nyingi, hawa wote wanakwenda kutangaza ndondi za Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tuendelee kufanya hivyo. Sasa ndugu zangu, kama nilivyosema, tunaanza msimu wa 6 wa Knockout ya Mama. Tunaanza msimu wa 6 tukiwa tuna mafanikio makubwa. Vijana wetu hawa wamecheza mashindano mengi ya kimataifa, wamepata ajira, wameleta fedha Tanzania. Hawa wageni wote waliokuja hawa wanalala hotelini, wanakula chakula cha Tanzania, wanatumia fedha zao Tanzania, kwa hiyo wanaleta pesa Tanzania. Na wageni wengine wengi sasa tumeanza katika Knockout ya Mama, watu wanatoka nchi mbalimbali wanakuja kuangalia, wanaleta fedha Tanzania. Ndoto yetu ya kuchangia katika watalii milioni 5 imetimia, na wote mmesikia tumepata watalii milioni 5 na zaidi. Lakini sasa hivi tunakwenda kwenye watalii milioni 8. Moja kati ya afua zitakazotusaidia kufika huko ni pamoja na Knockout ya Mama. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini muhimu zaidi ni kwa vijana wetu hawa, viwango vyao vimepanda sana, na hapa nitatoa mifano michache. Mkimwangalia huyu Ibrahim Mafia, Ibrahim Mafia yeye amekuwa bingwa wa WBC Africa mara 3. Amekuwa bondia namba 2 Tanzania kwa uzito wa bantamweight, na pia amekuwa bondia namba 24 duniani kwenye viwango vya ndondi. Lakini pia amekuwa bondia wa 10 katika uzito wake kwenye ranking za WBC duniani. Hiki ni kitu kikubwa sana. Tunakushukuru sana Ibrahim. Lakini mfano mwingine ni wa Salmin Kasim. Salmin Kasim naye amekuwa bingwa wa WBF na WBO na sasa anatetea ubingwa wake. Lakini pia amekuwa bondia namba 2 katika ulinganishi wa jumla Tanzania pound to pound, akiwa na hadhi ya nyota 3.5. Sio kazi ndogo. Lakini zaidi hapo ni bondia namba 24 duniani katika uzito wake. Sasa hiyo ni mifano miwili tu kwa sababu ya muda, lakini hawa mabondia wote hawa wanafanya vizuri na wote mnaangalia. Tunawashukuru Mafia Boxing, wanaandaa matukio mazuri yenye viwango vya kimataifa, na unaweza ukaona namna ambavyo mabondia wetu viwango vyao vimepanda. Kwa mimi naomba niwashukuru tena na tena wote ambao mmekuja hapa leo, vyombo vya habari na Watanzania wote. Kwa kumalizia, naomba tuendelee kuunga mkono ndondi, tuendelee kuunga mkono Knockout ya Mama na mashindano mengine yote ya ndondi. Na sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tutaendelea kuhakikisha tunajenga mazingira mazuri ya kuhakikisha ndondi zinafanyika vizuri. Naomba mpokee salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yuko kwenye kampeni, yuko kanda ya Ziwa. Amenipigia simu akiwa kanda ya Ziwa. Akasema najua mnakwenda kufanya press conference. Waambie Watanzania serikali itaendelea kuhakikisha ndondi zinapanda hadhi. Mheshimiwa Rais anataka mabondia wetu wakapigane Marekani, wakapigane Uingereza, wakapigane Japan, wakapigane China na sehemu nyingine zote duniani. Anasema baada ya mafanikio makubwa ya kuwaita mabondia duniani kuja Tanzania, sasa mtazamo wetu tunaanza sasa kuwapeleka pia mabondia wetu nje ya nchi. Tunaanza kuleta mabondia wakubwa, mashindano makubwa, mapambano makubwa ya ndondi yatakuja kufanyika Tanzania, na mabondia wakubwa wa Tanzania wa dunia watakuja kucheza hapa Tanzania. Hizo ndio salamu za Mheshimiwa Rais na naomba mzipokee, lakini ameomba tuendelee kuunga mkono ndondi. Watanzania tuendelee kujitokeza, wadhamini tujitokeze kwa wingi kusapoti ndondi. Naona kuna Silent Ocean. Endeleeni Silent Ocean na wengine wengi, njooni kwa wingi tusapoti michezo hii. Bila udhamini haiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tunawaomba sana wadhamini, endeleeni kujitokeza na vyombo vya habari pia msikate tamaa. Sasa baada ya kusema hayo, naomba niwaachie mnaoratibu. Mimi bahati mbaya sasa nakwenda Dodoma. Tuna kazi kule, tunakwenda kuanzisha tunajenga uwanja wa Dodoma. Ndani ya ule uwanja wa Dodoma tutakuwa na indoor stadium kwa ajili ya kucheza ndondi pia. Sasa wale wakandarasi wako Dodoma, lazima nikawe nao kwenye kikao saa 6 leo.
Kwa saa hizi nakwenda airport na ndege yangu nimebakiza saa moja. Asanteni sana. Thank you. All the best.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Katibu na msemaji wa serikali Brother Gerson Msigwa, na tunashukuru sana kwa nafasi yako na muda wako kujoin na sisi leo hii katika presi ya Knockout ya Noma msimu wa 6.
Thank you. Thank you.
Cha kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile nishukuru management yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuendelea kutusimamia na kutuletea mikanda hii mikubwa katika ndoto zetu ambazo tulikuwa tukiwaza na mpaka sasa tunaendelea kuwaza. Nachotaka tukuambia Watanzania, kesho kutakuwa na burudani nyingi sana kwa sababu matangazo yameruka, mumeona mabondia ambao wanacheza ni mabondia ambao ni mabondia kweli, sio mabondia wa kubeza. Kwa hiyo naomba tu mulipie ving'amuzi vyenu vya Azam TV na pia muweze kufika katika viwanja vya Kijitonyama. Na pia vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kwa mkuu wa mkoa wa Tanga kwa kutusapoti Wanatanga wote kwa ujumla, kutoa magari kwa ajili ya kuja kutusapoti. Tunamshukuru sana kwa hilo. Asante sana.